Tena mtazamaji wetu wa Kijembe, karibu kwenye Kijembe House. Kama kawa kama dawa, tunakufanya nini kwenye Kijembe?
Tunakuchana, tunakushona, tunakufunza na tunakujuza.
Kabisa. Ni mtoto mzuri, mtoto rangi ya pesa, noga na tula kwanza nazi iliyokomaa. Rangi yangu ni moja tu, shogangu, sina rangi mbili za ajabu ajabu. Kama una bifu niite Bahati Ngazi.
Nami nafahamika kama Mwanamanga Babu, mdada na mipasho yake mjini. Na katika kijembe chetu leo kinaangazia safari ya somo au kungwi katika safari ya ndoa, nafasi yake.
Naam, swadakta. Naam, kama ulivyomsikia Mwanamanga Babu, mdada na mipasho yake, anasema kwamba leo Kijembe moja kwa moja kiko kwenu nyie, somo au kungwi, nafasi yako katika safari ya ndoa. Mwanamanga, kusema ukweli, hii mada ni nzuri, maanake sisi wazazi tunapenda sana kutoa lawama kwenye makungwi, na sio makungwi wote ni wabaya, wapo wazuri, lakini sisi wazazi tunafeli.
Kweli kabisa. Sana.
Unakuta kwamba mtoto ameachika ndoani, oh, kungwi. Mtoto ankwenda vuruga kwenye ndoa ni kungwi, sijui ilikuwaje, ni kungwi. Lakini tunasahau kwamba ipo sababu ya kwamba ile ndoa inavunjika. Tusimsingizie kungwi
Kwa sababu kungwi aliheshimika tangu jadi, tumkuzeni, tumpeni heshima yake. Huyu kungwi wa zamani na kungwi wa leo wanakosea wapi? Kwa nini wa zamani wali wake walidumu katika ndoa, wa leo wali wao hawadumu katika ndoa?
kabisa. Swadakta,
Sisi katika Kijembe tunakuambia tatizo liko kwako wewe mzazi, kwa sababu kuna haja ya mimi na wewe kushirikiana ili mwari wetu aliye mwana wetu akakae kule adumu.
wewe mzazi sana, ndio
Huwezi kuniletea mtoto na wiki mbili ukaniambia wataka nkulelee mtoto nimfunze ndani ya wiki mbili naende akadumu katika ndoa.
makungwi sonani.
Sona
Tunasema hivi, mwari huini kwa mwezi mzima kakaa ndani, akawa yuwafundwa, akajua kupika, akajua heshima, akajua mavazi
akajua kujifunga leso, maana leso si leso tu.
kabisa
Kwa kungwi ina jinsi yake ya kujifunga.
kabisa
Kwa kungwi kuna jinsi ya kuosha vyombo, kuna jinsi ya kumpokea shemegi, kuna jinsi ya kumpokea dada.
kabisa. Na kuna jinsi ya kujua kwamba mimi sasa hivi mume wangu nimemkosea, je, nazungumza naye vipi, namna gani?
Namuomba msamaha vipi?
Unaona eh? Lakini unakuta kwamba sasa hivi hawa masomo tulionao na wari wenyewe pia ambao ndio problem, matatizo. Mtu kuomba msamaha kwake msiba, mtu aona akisema kwamba mume wangu nisamee, anaona kambi atakuwa sijui afanyaje.
Kwanza kabla uko kuomba mume msamaha msiba, mimi mwenyewe nakiletewa mimi kwangu sasa kungwi, naletewa huyo mwari ambaye washindwa kuomba msamaha. Wafaa tawe yeye kiguna njia.
Ehe,
Asubuhi akitoka akirudi jioni, mwari wangu simuwezi mwari huyo. Katika Kijembe tunamkataa.
mwari yule kabisa, mwari yule kwanza ana vyama, mwari yule utakuta hajaolewa, lakini vyama vya mashiti vyake, vyama vya
Hajaolewa. Hajui kama atakwenda wala
hatokwenda, vyama vya mitandio vyake, vya viatu vyake, utakuta kwamba taka kabandikwe kucha, kabandikwe kope, utafundwa saa ngapi?
kazi hana, mtaji hana.
Utafundwa saa ngapi ikiwa watakukaeke kope, utakuwa kazurure kwenye vyama, utakuwa kuangalia merry go round zako zaenda vipi?
Mwari wa kuna sura mpaka ikifika siku ya harusi, mimi kungwi nina taharuki, nina tahayari kungwi, mwari sura inkomaa.
Unajuta. Alafu tatizo lingine kusema kwako Mwanamanga, mwari yule wakuta kwamba yeye kila elimu yuaijua, maanake ashaangalia kwenye YouTube, mitandao yote ya kijamii, elimu yote anayo. Kwa hivyo hata ukimwambia kwamba
Namfundisha kaa butterfly, wanaambia kuna peacock.
Ukimwambia mwari njoo kinyume nyume, akwambia mimi sijui kinyume nyume.
Najua kimbelembele.
Ha, mwenzetu itakuwaje? Alafu utakuta kwamba Mwanamanga kungwi huyu akishamuweka mtoto ashaolewa, wewe mzazi hutaki kungwi akakae sabaa na mwanayo. Hutaki mzazi.
Lazima kungwi anajito, anaona nyumba ya mwanangu ya marumaru ankwenda kitakani.
Ehe.
Lakini ile ni shughuli yangu mimi, huyu mwari nini ende naye kuanzia safari yake ya ndoa, hajaolewa mpaka harusi nkwisha, mpaka sabai nkwisha.
Na sabai
Na panapotokea tatizo pia
wa kwanza ni kungwi.
sawa sawa.
Lakini siku hizi kushnehi babuji, tunasema hivi, tusiwalaumu makungwi, wazazi tujitahidi. Na kabla hujamtoa mtoto wako kwa kungwi, uliza, je, huyu kungwi ameinika wari wangapi ambao wamedumu kwenye ndoa?
Yuko vipi? Usimletee mwari kwa kungwi ambaye miezi mitatu ana watoto 10 wameachika.
Mtoto wote wako mtaani
Kuna entertainer, kuna kungwi.
na kuna comedian
Kuna kungwi wa YouTube.
Kuna kungwi ya viewers.
Na Facebook na followers.
Na TikTok, na kuna kungwi asilia.
Tunakemea.
Tunakataza, zingatieni wazazi.
Hala hala.
Mikono salama ni kungwi gani nampeleka mwanangu akawe mwana mbele ya watu anivishe joo, mpendeze, mtajike dabari.
Na mwisho kabisa, wewe mwari ukipewa kungwi ukae kwa kutulia, acha mambo mengi, ni ukae wa kusikiza, sikio ndo linakupeleka kwa kungwi. Ukawe mwari msikivu, ukadumu kwenye ndoa yako.